Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Yep.
Mwijaku bwana ameweza kuandika maneno mazito kweli kweli kufuatia na kile kitu ambacho jana bwana kiliweza kujiri kwa Nandy kuvishwa pete na Billnass, lakini vile vile Billnass akaenda mbali zaidi akamtolea Nandy na mahali kabisa hapo kimila.
Sawa.
Tunasema kwamba Billnass jana ameoa.
Sawa.
Kimila tunasema Billnass jana ameoa.
Sawa.
Sasa bado tu ile harusi ya kidunia au kiserikali au kimbingu zaidi, lakini kimila tunasema Billnass kaoa kwa sababu wale watu wa mila wanatakaga tu wenyewe mahali na kufanya shughuli tu ya hapa na pale, basi kitu kinakuwa kimekamilika.
Au kimbingu zaidi. Sawa.
Sasa Mwijaku bwana ameona asikae mbali kwa vile hawa wameingia katika sekta yake ya mapenzi, basi wacha waongelee.
Sawa.
Amekuja kusema hashtag fact. Instagram tumejaa kwenye hobbies za kuandika mawazo na fikra tofauti tofauti. Instagram tumejaa wenye hobbies za kuandika mawazo na fikra tofauti tofauti.
Sawa.
Kwa mtazamo wangu, sijabahatika kuona mwandishi mwenye au mwandishi mwenye au Instagram mwenye karama ya uandishi.
Okay.
Unaelewa?
Kwamba Instagram hajabahatika kukutana na mtu ambaye ana karama ya uandishi, kuandika vitu manake fact.
Ana karama ya uandishi. In fact.
Sawa?
Asema mahusiano ya Billnass na mkewe Nandy yamejaa hadithi tamu. Hapo yuko sawa kabisa, mkewe. Kimila tunasema ni nani?
Tushabadilika sasa hivi.
Ni mke wake.
Tushabadilisha, sio mchumba wake, sio mpenzi wake.
Kwa sababu tayari mahali. Maana ukikamatwa, Nandy akikamatwa ugoni, maana Billnass anaenda kwa wazazi kuomba mahali yake au kushtaki.
Sawa sawa. Okay.
No, lakini kipindi kile hawezi kwenda. Wewe kama nani sasa baba?
Oh, wewe ndo unataka kumuoa huyo. Wewe unaenda kumshika, wewe unamshika kama nani?
Wewe kama nani?
Hatukujui.
Hatukujui. Huyo uliyemshika naye ndo tunayemfahamu.
Hata ndugu tunamfahamu sisi. Inakuwa ni kero.
Mahusiano ya Billnass na mkewe Nandy yamejaa hadithi tamu na mafunzo mazuri yenye kujenga katika taasisi ya ndoa, uvumilivu na kufanya maamuzi magumu kwa ajili ya furaha ya ndoa yao. Natamani ningekuwa nimerithi walau kivuli cha Shaaban Robert katika karama ya uandishi, lakini sijabahatika kuwa na karama ya uandishi. Pia ningependa kurithi walau karama ya Ben Ero Mtombwa. Bahati mbaya hata ufuto tu wa kalamu yake sina.
Sawa? Au ni manguli waandishi.
Hao ni manguli.
Sawa? Jack huyo.
Anasema kuandika romantic articles ya kupasa uwe romantic in nature.
Okay.
Bahati mbaya mimi sio romantic in nature. Nasema haya kwa sababu nimesoma hadithi tamu ambazo yampasa mwanadamu anywe wine ya Saint Anna ili kuwa kwenye mood wa kuandika hadithi tamu ya mapenzi matamu yenye changamoto tamu yenye kujenga ndoa tamu na watoto bora watamu.
Huyo ni Mwijaku. Mwana kama ni mwandishi mzuri sana mimi, yani kwa upande wangu. Kumbe naye sio mwandishi.
Anasema ningekuwa na ubongo wa Paulo Coelho, labda ningekizi haja ya msomaji kusoma kwa furaha na shangwe posti bora. Labda ningekuwa na jicho la Nicholas Sparks, ningeweza haya yote.
Kufanya.
Mimi ni mwanadamu sijakamilika, ila kusifia huwa sikosei. Najaribu kupanga maneno matamu na bora ya kuandika katika posti yangu tamu ya Billnass na mkewe Nandy. Na mimi nataka kuiga kuwa mwandishi, sababu sina karama ya uandishi. Shaaban Robert aliandika shairi hili lifuatalo katika kitabu chake cha Mapenzi Bora, shairi namba 143. Mapenzi kila yalipo na amani huwa hapo, lakini kila ulipo chuki hapa kwamba lakini kila ulipo chuki hapa chuki pana uchokozi.
Kila palipo na chuki pana uchokozi.
Mapenzi kila yalipo na amani huwa hapo, lakini kila ulipo chuki pana uchokozi.
Sawa. Yaani alikuwa anamaanisha palipo na chuki pana uchokozi.
Sasa hili ni shairi kwa vina na mizani, manake kila angaandika kila palipo Palikuwa paleti maana.
Okay. Ndio vina. Okay.
Kwa kila ulipo chuki pana uchokozi.
Sawa.
Anasema nazungumzia akili na ubunifu wa uandishi huu ni adimu kuuona kwenye Instagram. Nasema ikiwa nyumbani kwa Nandy ndio sehemu ya upendo na nyumbani kwake ndio sehemu yenye uaminifu na furaha, basi kwa sasa furaha ya upweke havitagonga hodi tena, bali furaha zaidi. Za sasa Nandy, upweke ni kama dhoruba isiyo na mvua na kulia bila kutoa machozi. Najiandaa kuandika post ya mapenzi bora ya Billnass na mkewe Nandy. Ask Mwijaku, hatukufundishi. See you at the top.
Kama DC wa Insta kabariki mahusiano na akasema kwamba Mungu amewasaidia sasa mzae, kwamba upweke tena Nandy hautosikia kwako wala kuisikia hodi ya upweke, ila utakuwa unafurahia kucheka pembeni una ubavu wako.
Nimependa hapa anasema kwamba upweke ni kama dhoruba isiyo na mvua na kulia bila kutoa machozi.
Sawa?
Hatari sana huyu jamaa.
Unaumia. Unajisikia vibaya sana, upweke huo. DC hapo anadhihirisha kwamba yeye ni msomi. Kwa sababu kuna wasomi wengi madini kama haya hawana. Hebu andika hapo, unaambiwa sasa niandike nini mwanangu? Ongeleni sana.
Anasema kuandika romantic articles ya kupasa uwe romantic in nature. Bahati mbaya mimi sio romantic in nature. Nasema haya kwa sababu nimesoma hadithi tamu ambayo yampasa mwanadamu anywe waini ya Saint Anna ili awe kwenye mood za kuandika hadithi tamu za mapenzi matamu yenye changamoto tamu na yenye kujenga ndoa tamu na watoto walio bora watamu.
Mtoto wa tamu. DC, mimi nakubali sana kwenye masuala ya kuandika. Ni mtu ambaye unaandika vitu na watu wengi pia kwenye page yako huwa kuna watu wanaokufuatilia kwa sababu ya vitu ambavyo unaviandika.
Anaenda mbali zaidi, anasema ningekuwa na ubongo kama Paulo Coelho, labda ningeweza kukidhi haja za msomaji kwa furaha na shangwe ya posti yangu bora.
Sawa?
Labda ningekuwa na jicho la Nicholas Sparks, labda ningeweza kuandika ati kwa mapenzi ikamkuna msomaji.
Na hapo anajiandaa sasa kini. Ameshatoa anajiandaa kwa ajili ya kuandika kitu, kuandika ujumbe mzito wa mapenzi kwenda kwa Billnass pamoja na Nandy, mtu na mpenzi wake.
Anasema natamani ningekuwa nimerithi walau kivuli cha Shabani Robert katika karama ya uandishi, lakini sijabahatika kuwa na karama ya uandishi. Pia ningependa kurithi walau kalamu tu ya Beni R. Mtombwa. Bahati mbaya hata ufuto wa kalamu yake sina.
Hao ni wanyama. Haya bana.
Hatari sana.
Watu, unajua sisi tukizidiwa tunasema kwamba unajua mimi nimesoma sayansi, nimekuta ni mambo ya historia. Watu wa Kiswahili na history watakuwa wanajua.
Hatari sana.